Libya sio timu ndogo, wala sio timu ndogo. Ila kikubwa sana tupambane, sababu wachezaji wa Libya nao watapambana kutaka heshima ya nchi yao na wachezaji wao waonekane. Na sisi wote Taifa Stars na sisi tupambane. Tukishawafunga baadaye ndio tuanze ile kujigamba kwa bwana Libya bwana hatu.
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania. Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mimi naitwa Medi Abdalla Mkwachu, natokea maeneo ya Tandika Azimio au Maputo Msomeni. Ninachokisema mimi cha kwanza, timu ya taifa tusigie 100% kwamba tunaenda kupata matokeo. Libya sio timu ndogo. Sawa, nayo inavyoingia uwanjani nayo inahitaji matokeo. Sababu hamna timu ambayo eti mimi naingia uwanjani eti bado naenda kufungwa, hapana. Ni timu inaingia uwanjani inaenda kupambana ipate matokeo. Tusizao eti Libya eti kafungwa na nani eti? Hapana. Tuangalie timu tunayocheza nayo na vile vile ni nzuri. Libya sio timu ndogo, wala sio timu ndogo. Ila kikubwa sana tupambane. Sababu wachezaji wa Libya nao watapambana kutaka heshima ya nchi yao na wachezaji wao waonekane. Na sisi wote Taifa Stars na sisi tupambane. Tukishawafunga baadaye ndio tuanze ile kujigamba kwa bwana Libya bwana hatuwezi. Ila tushafunga muda huo. Sababu bwana Libya tutawafunga kimaneno tu, mwisho uwanjani waenda 3, 2, hakiwezekani. Tunajua tunapopambana na nani, sababu mpira haina kitu cha kudharau. Mpira haina kitu cha kudharau. Sababu ukiangalia kama Barcelona timu kubwa na timu bora duniani. Na gasi ya anaenda kushinda yule, mwisho wa siku anafungwa 3, 4, na maana mpira kitu cha maajabu sana. Ndio maana mpira hata wachambuzi wameweka vitendo hivi vitatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna sare. Sare na yote ipo. Ina maana ushindi wako wewe ni wachezaji kupambana na kujituma. Bwana sisi tumeingia uwanjani, tunakifanya nini? Basi tutapata matunda. Sasa wetu upo upande matembele tukavune kisamvu, si kweli? Kipanda matembele utavuna matembele. Panda kisamvu utavuna kisamvu. Basi ndio hiyo, tupambane, tutakutana na timu ambayo kubwa Libya na tupo ugenini. Kikubwa tusiangalie mataro, tusiangalie tu kuna magorofa, hapana, kikubwa kupambana. Sasa umemfunga leo mlamu kocha hapa, kitu kile kwa kiwezekani, sababu kocha hachezi yeye. Hata mimi ninachowaambia Tanzania ambao wapo Libya, kikubwa sana kwa maisha timu yetu kuishangilia kwa uwezo wa hali ya juu, sababu timu nayo unapoishangilia kwa uwezo wa hali ya juu nayo inapata hamasa kwamba Watanzania wenzetu wapo wanashangilia, na sisi tuoneshe kitu gani wanachoshangilia wao. Ni mpira, pambana upate matokeo. Hata mishabiki naye anapata furaha ya kufanya kushangilia. Hiyo ni hamasa moja wapo ya mchezaji ambaye ukimshangilia naye ajiona yes, na mimi nipo uwanjani kwa Mtanzania mwenzangu bwana nifurahia. Je, ili nimfundishe nini Mtanzania mwenzangu? Ni yao anapofurahi, anakoka sauti. Nionyeshe nipambane, timu nipate matokeo ili naye afurahi. Kwa hiyo ndio mheshimiwa aliokuwa huko, basi na wao juhudi yao kikubwa sana ni ushangiliaji. Sababu timu inapokuwa uwanjani unapoishangilia nayo kidogo inafaidika, inafurahi, inapata hamasa. Sio hata ukiangalia timu ya Ujerumani, sawa, ikiwa uwanjani hata kama wanaongozwa moja half time, lakini wachezaji yani mashabiki wale wana hamasa kushangilia. Dakika 90 Mjerumani kashinda yeye kutokana na hamasa yani ya mashabiki. Sababu mchezaji hapo angalia jukwani hivi, da, umati wote wanashangilia mimi yule, basi na yeye huonesha juhudi. Kikubwa ni juhudi. Sababu mpira una mambo matatu. Sawa, kuna ushindi, kuna kufungwa, kuna suluhu. Sawa, yote kwenye mpira yapo. Na mpira ni kitu cha ajabu. Sawa, sasa tukashinda au tukafungwa. Ila sasa tupambane, tusiangalie eti kocha eti katokea mfumo fulani. Sawa, kocha kutoa mfumo tu na kutoa mbinu, ila wachezaji sisi ni kupambana. Sawa, kocha ingie uwanjani, wachezaji ndio tunaocheza. Tupambane, tuweke heshima taifa letu, na mimi mmoja kama Mtanzania tutashabikia ili ipate mafanikio. Kikubwa sisi Tanzania sisi tunachotaka mafanikio. Sio tu kuangalia eti wewe eti bwana Ally Samatta, bwana Msuva eti bwana umempiga mtu kanzu, sisi tunataka nini? Matokeo. Ndio kitu cha msingi katika taifa letu sisi. Ambapo sisi kiwango cha mpira kitutambue na tujue bado tunafanya nini uwanjani, taifa letu linafaidika na nini. Sawa?
Naitwa Isiaka kutokea maeneo ya Tandika. Kikubwa ambacho nilichokuwa nakiona, wachezaji wetu waendelee kuwa na morali ule ule kama mechi iliyopita. Kikubwa ni kujiamini, kila mchezaji aangalie kwamba nipo kwa ajili ya kuitetea taifa langu. Kwa maana hiyo kitu gani inabidi akifanye katika hiyo game ili mashabiki na Watanzania wote tuendelee kufurahi zaidi. Kikubwa ni hicho, hamasa, morali ya wachezaji, kujituma. Nadhani itatufanya tuwe vizuri zaidi na tuweze kuwa na morali zaidi kama siku zote, ili mradi timu yetu iweze kusonga tufike pale tunapopahitaji kama mataifa wenzetu.
Tusiangalie tunaenda kucheza na nani au kutumia ile mifumo ya kwa eti leo tunaenda kucheza mechi ya ugenini, kwa hiyo tucheze ule mfumo sijui wa kutafuta hata sare. Hiyo mifumo ambayo imeshapitwa na wakati. Hata tukienda ugenini, kocha anabidi atulie, aongee na wachezaji wake, apange mfumo ambao tunaweza tukapata matokeo hata ugenini. Tusiangalie kwamba eti tupate hata sare au tuzuie, hivyo vitu ambavyo havina mpango wote. Nadhani tukiendelea kuwa na morali, wachezaji wakiendelea kuwa na morali kama mechi iliyopita, tutapata matokeo bila wasiwasi wote.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.